Dada, sawa. Yaani mimi kukutongoza wewe sio kwamba nimekosa mwanamke wa kumtongoza. Kwanza niangalie nilivyokuwa handsome boy. Niangalie nilivyo, kuna mdada yote anayenikataa mimi. Lakini wewe kukutongoza kidogo tu basi ndio unajikuta kajala, unajikuta malkia. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani sijui ni shetani gani ambaye mimi amenifanya nije nikutongoze mwanamke mweusi kama wewe. Kwanza lione kwanza lilivyokuwepo na yule mwili wake. Na kwanza aliyokupatia hii mimba sijui kama atakuwa. Yaani kwanza ngoja nikwambie hapo ni mbaya kwanza ulivyo. Kwa nini tufiche fiche? Wewe hapo ni mbaya. Hivyo wewe ukiniangalia mimi kwa jinsi nilivyo naweza nikatembea na mwanamke kama wewe? Kwanza mwanamke gani wewe na wigi lako ili kama vile katani la vyombo. Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani kuanzia hili wigi lako wewe pamoja na hili lako wote
Afande, heshima yako mkuu.
Endeleaje?
Naendelea vizuri mkuu. Habari ya likizo?
Salama tu. Vipi kuhusu wewe?
Salama mkuu.
Habari ya kambini huko?
Habari ya kambini ni nzuri mkuu, ila jana kuna watu walikatisha katika kambi ya jeshi, tuliwakamata tukawadhibiti mkuu. Kwa kweli tuliwapiga, hawanarudia mkuu.
Vizuri. Vizuri sana.
Ndio mkuu. Naona upo na kijana, unaweza kunitambulisha mkuu?
Au kijana, hebu sogea hapa. Huyu kijana anadharau jeshi. Analitukana, amekuwa. Sasa naomba umwadabishe.
Bila kujua.
Nakuachia wewe mzigo.
Asante mkuu.
Ah, nakuaminia.
Watu kama hawa nilikuwa nawatafuta mkuu. Nakushukuru sana.
Mama yangu mimi leo mdomo umeniponza. Mama yangu mimi leo naaga dunia.